Inakuwaje bro?
Eh bwana, niko poa. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Ya kama kawa ni aje?
Bana, ukizungumzia Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kuna wasanii wengi sana ambao wameishika hii tasnia nzima Bongo Flava. Kwako wewe una katika Tanzania msanii gani ambaye anakuvutia sana?
Dai bwana, yani mimi kila nikiangalia kwa sasa hivi game jinsi lilivyo yani. Yani naona kabisa Harmonize hakuna mtu wa kumsumbua yani.
Harmonize mzee?
Hakuna mtu wa kumsumbua, nakwambia yule mtoto ni balaa. Yaani ni fundi, yani kwenye muziki ni fundi. Ana kila sababu ya kuwa fundi. Dogo yuko vizuri.
Hivi wewe unaamini kwamba mwalimu anaweza akapitwa na mwanafunzi wake?
Ya hiyo naamini, yani hiyo yani naamini sana hicho kitu kipo na kinafanyika muda wote naona.
Kweli?
Ya sababu hata mimi kuna watu niliosoma nao ambao niliosoma nao wale sasa hivi ni walimu chuo kikuu. Yule mwalimu aliyokuwa anatufunza hadi leo bado anafunza shule ya msingi. Kwa hiyo yani kumpita alokufunza au aloanza kabla kwako wewe, yani hiyo ni vitu vya kawaida tu katika maisha. Yani kawaida sana.
Kwa mfano ukiambia upange listi ya watu watatu wasanii bora hapa nchini Tanzania, wewe utapanga nani na nani kuanzia namba 1, namba 4 na namba 3?
Namba moja anasoma mzee mwenyewe Harmonize, namba mbili baba la baba Alikiba. Namba tatu kidogo nitamfikiria kidogo sababu na yeye anajitahidi zaidi kimtindo. Mondi kidogo yani nitafikiria. Lakini baba mziki wa Harmonize yule mtoto mimi nakupa miaka 3 mbele.
Sababu bado yupo kwenye utopolo.
Yule mtoto yani tuongea jambo lingine.
Mzee unatokea mkoa gani wewe?
Eh bwana, mimi mkoa natokea Mtwara.
Mtwara.
Amini yani.
Bana Mtwara ndo maana uko upande wa Harmonize. Bana, kitu kimoja ambacho kimetrendi sasa hivi, juzi Diamond na Lava Lava waliachia ngoma. Hiyo ngoma walimjibu Harmonize. Kumbuke Harmonize kuna ngoma yake moja inaitwa Ushamba. Alimtaja Diamond kuwa ni mshamba. Hivi unadhani kwa nini Diamond amemjibu Harmonize katika nyimbo yake?
So alimjibu kwa sababu yale maneno yanamgonga na vile vile Diamond yani yule upashikuna ule ndo asili yake, sababu alianza kumuongelesha Alikiba sio anavaa mabwanga, sio nini utavaa ya nini kitambo yani kabla mwenzie hata mpango wa kumjibu. Kwa hiyo mipasho Diamond ndo asili yake. Sasa alivyoguswa kidogo akaona yes, humu mimi ndo namtaka humu. Lakini kimziki mwambii kitu. Yule dogo ana balaa.
Kwa kumbe Diamond ni mtu wa mipasho, sio?
Yule mipasho asili yake. Kashamsemesha sana Alikiba, Alikiba kana achana naye. Dakika ya mwisho Alikiba kana kutoa dongo hili moja tu.
Watu wanasema Diamond huwa anakopi nyimbo, ni kweli?
Hivyo vitu vipo. Sema sasa kopi zake zinakuwa za maujanja fulani, ili ulielewe yanatakiwa utumie professional wa kufikiria. Kama ukiwa tu wewe mpenzi wa muziki wa kurupukia juu, huwezi kujua kwamba jamaa ana kopi. Yanatakiwa utumie uelewa hali ya juu sana, alafu ndio ujue kwamba jamaa kumbe ana kopi. Ila ukiangalia tu nimemsikiza Nyondo kaniambia nyimbo mzuri, hawezi kugundua hicho kitu.
Baadhi ya mashabiki wengi sana wa hapa nchini Tanzania katika upande mzima wa Bongo Flava wanasema kwamba Harmonize sio muda mrefu atakufa na Diamond atazidi kuwa juu. Wewe kama shabiki wa Harmonize unadhani ni kweli Harmonize anaweza ka drop
Labda hapo nikuulize swali moja. Atakufa kimziki ama atakufa kwamba marehemu tunamzika?
kimziki?
Kimziki. Sababu mimi sijaziona za kufanya Harmonize hapo. Sasa sababu mtu kila siku anazidi kufanya vizuri.
Kwa sababu ana lebo ya kwake.
Sababu kumbuka brother, mfano mdogo. Kuna watu wengi walijaribu kuondoka Wasafi kama Q-Boy. Alivyoondoka tu kwenye mziki hadi leo marehemu. Kaondoka Rich Mavoko hadi leo anatapatapa lakini hamna anachokifanya. Yule dogo kaondoka tu, kila siku zinavyoenda anazidi kuwa juu, siku zinavyoenda naye anazidi kuwa juu.
Kafanya makubwa.
Anakufaje sasa kwa mfano au kwa sababu gani kumfanya hapo? Yaani siku zinavyoenda naye anazidi kuwa juu. Anaanzaje kufa sasa?
Unadhani Harmonize kitu gani amepitwa na Diamond?
Harmonize kitu amepitwa na Diamond, amepitwa kwa hela.
Hela.
Harmonize, yani Diamond anamzidi Harmonize hela. Yaani zaidi ya hicho hamna kingine.
Ngoma gani ambayo unahisi Harmonize akiweka mezani atafunika ngoma za Diamond?
For love baba wewe. For love baba wewe. Hey, ile ngoma baba. Ogopa sana. Ogopa ile kazi.
Lakini unasema hakuna shabiki anayetoka kusini ambaye anamponda sana anayemponda Diamond.
Wapo wengi. Mtu yani wapo wengi kila mtu yani
Kila mtu na roho yake. Wapo.
hicho kitu cha kawaida sana. Wapo wengi sana ambao wanatoka kusini ambao wanamponda Harmonize. Na wapo watu ambao wanatoka Kigoma wanamponda Diamond. Kwani mapenzi sio kwamba wewe lazima tuwe tunatoka mkoa mmoja.
Hapana.
Unachokifanya kama mimi kinanivutia mimi nitakuwa shabiki wako. So kaini ukikifanya kitu ambacho mimi kinanivutia tu mimi shabiki wako. Haijalishi unatoka Mbeya, unatoka Iringa, unatoka Mwanza, na ndio Tanzania tulivyo. Yaani ndio mfumo wetu wa maisha yani. Anafanya jambo zuri ndio anapongezwa. Haijalishi anatoka wapi wala anaenda kufanya wapi. So nimeshanaelewa brother. Sababu hata Harmonize kashaenda kufanya show Kigoma na watu wakasupport. Diamond kashaenda kufanya show Mtwara, watu wakasupport. Kwa hiyo anafanya jambo zuri ndio watu wanampongeza. Iko hivyo yani.
Diamond sasa unamwambia nini sasa hivi?
Kuhusu muziki, aendelee kufanya utopolo wake analofanya, ila maajabu hana. Iko hivyo yani.
Na
La sivyo yani. Angalia baba, mtu kamshika na mvuta kwa nyuma hivi shati.
Amo.
Baba, Harmonize sio mtu mzuri.
Kumbe mbele.
Na sababu nakwambia tuko mbele kidogo, yeye kamzidi ninazo sababu. Kwa sababu hata tukiangalia kwenye kabati utakuta mchizi ana tunzo nyingi kuliko jamaa. Au vipi?
Kwa sababu alikuwa bado.
Kwa sababu yeye ndo alianza.
Au vipi? Na ndio maana tunapokuja huko mbele tukiangalia kwenye kipato, jamaa kipato chake kiko vizuri. Ila tuanze kuzungumzia miezi mitatu, miezi sita iliyopita hapa nyuma, nani ana muziki mzuri? Ah, Harmonize ana muziki mzuri babangu.
Kamzidi kabisa, yani kampita mbali Diamond.
Asilimia tena kwenye asilimia yenyewe weka 100. Weka asilimia isiweke 95, si 93, weka 100 kamzidi.
Oa, kwani kuzinyosha nyosha sinatakiwa.
Kwa hiyo Diamond ajipange kabisa.
Ah, tena ajipange vizuri baba. Kile chombo kishikiki.
Unajua wa
Wa. Sema wa ni herufi au wa Wasafi au wa wenyewe au wa nini?
We wa amechukua ameweka wa.
Mimi nasikiaga makelele, tunamsikia tu kofi kana napiga miayo. Ah, hamna neno naelewa. Mimi namsikia kofi tu kana napiga miayo.
Eh.
Ah, hamna neno nalielewa. Hayo na makelele.
Ah, yani mule kilichoimba hakuna.
Ah, hamna kilichoimba, mimi nasikia tu kofi.
Kwa sababu wa
Anaimba nini sasa? Ah?
Baadhi ya mashabiki wengi wanasema kwamba katika nyimbo ya wa watu ndio wametajwa sana. Oh, sijui Kadomomo, sijui nini.
Yeah, likadumomo.
Manake jamaa unafikiri unadhani amekwama wapi? Yani hao ndo ameishiwa kabisa kutunga.
Baba, unajua unapoishiwa au jambo lilikuwa limekushinda, kuna mbinu nyingi mtu anakuwa anazifanya, anajaribu kuzifanya ili kidogo usogee. Sababu unakumbuka, kama unakumbuka wale mchizi wakati anatoka kwenye collab na sio nyewe mnamuita.
Ubusti.
Anasema wewe sio muda mrefu Kisudoni hapo huyo. Bonge la collab ya baba wewe kakimbilia Kongo.
Mara liliwaini. Mara liliwaini.
Kule kumemshinda kule. Kakimbilia Kongo hayawezi ya kule yani. Na collab na Lil Wayne hatunakusubiri baba. Leo mwaka wangapi? Collab wewe umeiona na Lil Wayne? Ni hapa tuna kumebaki, hamna maajabu baba.
Kwa katika ile ngoma alikuwa anapiga kelele. Serious?
Kwanza ili tuendelee sema kidogo Konde Boy. Sema wewe Konde Boy ili tuendelee.
Konde Boy.
Ya, hivyo nimeridhika. Ile ngoma mwanangu yani. Hajafanya kitu yani.
Alikuwa anapiga kelele sana.
Anapiga kelele. Tunamsikia tu anasema tu kofi nasikia kana anapiga miayo. Yaani kama kana kitu kalitika kashiba. Ah, imba tukusikie. Ah, nini baba wewe? Ah. Hivi vitu kila jambo lina wakati wake.
Viuno vingi.
Kwa mambo yamekushinda, kaa pembeni.
Viuno vingi.
Watu wangapi walianza? Asema imekubali matokeo na acha madogo yanaendelea. Ukiona mambo yashakuwa yamefika hapa, kaa pembeni baba, wacha watu wafanye. Baba, kuhusu hilo swala.
Ukizungumzia kingi wa mziki hapa nchini Tanzania, yani mfalme wa Bongo Flava hapa, wewe unadhani sasa hivi mfalme ni nani?
Yeah. Mfalme Alikiba anajulikana.
Hana mpinzani.
Mfalme ni Alikiba anajulikana. Hiyo iko wazi yani. King Kiba, King Kiba. Ndio.
Harmonize hawezi kuja kuchukua nafasi ya Alikiba.
Anaweza kukanyaga ila bado bado kidogo.
Ila bado.
Kwenye kuimba bado bado kidogo.
Zile level bado.
Ile level za kuimba da.
Bado.
Hatari sana. Kwanza ili tuendelee sema kidogo Konde Boy. Sema wewe Konde Boy ili tuendelee.
Konde Boy
Ya, hivyo nimeridhika. Ile ngoma mwanangu yani. Hajafanya kitu yani.
alikuwa anapiga kelele sana.
Anapiga kelele. Tunamsikia tu anasema tu kofi nasikia kana anapiga miayo. Yaani kama kana kitu kalitika kashiba. Ah, imba tukusikie. Ah, nini baba wewe? Ah. Hivi vitu kila jambo lina wakati wake.
Viuno vingi.
Kwa mambo yamekushinda, kaa pembeni.
Viuno vingi.
Watu wangapi walianza? Asema imekubali matokeo na acha madogo yanaendelea. Ukiona mambo yashakuwa yamefika hapa, kaa pembeni baba, wacha watu wafanye. Baba, kuhusu hilo swala.
Ukizungumzia kingi wa mziki hapa nchini Tanzania, yani mfalme wa Bongo Flava hapa, wewe unadhani sasa hivi mfalme ni nani?
Yeah. Mfalme Alikiba anajulikana.
Hana mpinzani.
Mfalme ni Alikiba anajulikana. Hiyo iko wazi yani. King Kiba, King Kiba. Ndio.
Harmonize hawezi kuja kuchukua nafasi ya Alikiba.
Anaweza kukanyaga ila bado bado.